Sasa utaita elimu hiyo kwamba ni secular education wakati umetaja vitu vinavyokuwa katika dini? Abadan. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Na hii unasoma tafsiri yake utakuta unaelezewa namna wa mzunguko, dawarani al-ardh, dawarani shams, jua linavyozunguka. Sasa hii utasoma kwa kuwa iko katika Yasin, ni religious education. Mbona kule wanasoma geography? Hii ni elimu ya dini Waislamu, tunaiacha bure, tunaitupa bure. Kwa Uislamu Mwenyezi Mungu anasema lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma. Baada ya jua zinafuatia na sayari, na zipo sayari kila aina ambazo jamaa wameshafika mpaka katika sayari ya Mars, Al-Marikh wanaita kwa Kiarabu, na wakafanya safari yao mpaka pale, wakaona maji, wanataka kwenda kutizama, je, kuna uwezekano wa watu kuishi huku? Sababu dunia itajaa, watu wengine itabidi waende kule. Na wakenda wakakuta maji, wakasema na water means life, maji yanamaanisha kwamba ni uhai. Na sio wao wanasema vile, Allah anasema waja'alna min alma'i kulla shay'in hai, tumejalia kila kitu kinapata uzima kwa sababu ya nini? Ya maji. Kwa hiyo wao wanatushinda sisi kwa sababu ya kuchukua ilmu zile zile ambazo Qur'an inazitumia sisi, tukasema ni secular education, tukaziachilia mbali. Wao wanazitumia na wanafaulu katika mambo yao. Mtu anaweza kupenya kwenda katika ulimwengu mwingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kaannama yas'adu ila samaa au fi samaa, kana kwamba anapanda mtu mbinguni wakati kifua chake kinakuwa dhayiqan haraja, kina dhiki. Ndio maana wapandaji wa kule hawawezi kwenda hivi hivi mpaka wajijaze na silaha nyingine, wachukue oxygen. Huwezi kupanda hivi hivi tu, kuonesha kwamba Allah anatuonesha hapa kwamba inawezekana kupanda mbinguni, lakini kwa zana zake maalum. Na wao wanafanya hivyo na wanakuwa succeeded, wanafaulu. Ya ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Yanawezekana. Mungu hawezi kupiga mfano ambao hauwezekani. Kila kitu kinawezekana. Wewe Waislamu wasome tu. Elimu ni kitu muhimu sana katika maisha ya Muislamu, na ndio kitu cha kwanza alichofundishwa. Na Mtume anasema talabul ilmi faridha, kuitafuta elimu ni faradhi, sio hiari, ni lazima. Limadha? There is no better than education. Hakuna kitu kizuri katika ulimwengu kama elimu. Bila elimu hatufiki popote, tunasahaulika. Sasa ule ufukara wa kukosa elimu umetuzidia sisi Waislamu kuliko watu wowote wengine. Na mengine tunafanya makusudi. Matajiri wamejaa, wana uwezo wa kusponsor watu kusoma, ni mabakhili na mali zao. Watoto wa Kiislamu wengi mutafawiqin, genius, alikuwa aende mpaka chuo kikuu, lakini finance hamna pesa. Na yupo mtu hapa upande wake au jirani yake anayeweza kutoa tu milioni 2 tu zikamsomesha yule, akaja akawa qaid. Lakini mtu ana khiari kuziangusha mali zile katika upuzi na lahu, asifanye kitu. Katika Waislamu tunakosea, na Mtume anasema anapokufa mtu vitu viwili au vitatu vinabakia. Moja ni sadaqatun jaria. Hupendi kuwasomesha Waislamu, ubakishe sadaqatun jaria katika maisha yako. Tunapotea sisi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwapeleka watoto wetu kusoma, university zipo, mpeleke mtoto akasome, atakuja kunufaisha umma. Na kila mtu akinufaisha umma, maadamu wewe ni sponsor, mnakuwa mnagawiana thawabu bila ya kupungua thawabu zake wala zako kupungua. Kwa sababu Mtume anasema addalu ala khairi kafa'ili, mwenye kuonesha watu zuri ni kama aliofanya hasa mwenyewe. Kijana asome elimu ya dini na dunia, wewe ndio umemsponsor akafika pale, basi kuanzia kusoma kwake mpaka kumaliza kwake mpaka kueducate watu wakapata faida, wewe unakuwa unazoa magunia kwa magunia ya thawabu. Hilo ulitaki ndugu yangu? Unaona bora kufanya mambo ya upuzi ya lahwi katika ulimwengu, ukawa bakhili wa nafsi yako. Maanake kuna watu wengine mabakhili mpaka wa nafsi zao. Mali anaificha katika sanduku, mwenyewe anakufa njaa, akitaka mali yake ile mpaka akaseme na sanduku lake, bwana, leo kidogo naomba mkopo, nikopeshe kidogo. Eti sanduku analiomba alimkope, nipe kidogo.
Nipe kama 10,000 hivi, kesho kutwa nitaregesha. Sanduku la bali yako mwenyewe na kuadhibu. Tena saa nyingine anaona hizo nyingi 15,000, basi 10,000 tu kama hizo nyingi, wala hajapata jawabu lolote kutoka sanduku lile. Lakini malul bakhil, hiyo ni mali ya mtu bakhil. Na kama Mtume Imam Shafi anasema kama mtu anataka kupoa maradhi aende kula kwa mtu alokuwa karimu. Kama mtu anataka kuwa na maradhi katika tumbo yasiyoisha aende kula chakula cha bakhili, kwa sababu anakula huko anakulani, sijui nani kamwalika huyo, anakuapiza kwa sababu yeye kila kitu kinamkereketa kwamba ametumia kitu chake, jasho lake, anaona ubaya. Na Mtume akasema ayu da'in adwa min albukhl, ni maradhi gani sugu yalikosa dawa kuliko ubakhili? Kwa sababu maradhi ya ubakhili ni kutoa na wewe hutaki. Kwa hiyo tiba yake ni kutoa na wewe hutaki, kwa utabakia na maradhi yako hivyo hivyo, utabakia. Ndio zama zilizopita kulikuwa na mtu bakhili akiweka mali, basi alikuwa akifuga nyani. Siku moja akasafiri yule bwana mjini, maskini wanahaha kwa njaa, yeye kaeka hazina kwa hazina. Akienda jirani, bwana nisaidie, watoto wanakufa njaa, anaambia la shai, hamna kitu, na huku mali zinafurika. Basi siku hiyo aliposafiri, nyani liliona pale katika hazina, likenda likavunja sanduku lile, kasimama katika mlango akaanza kuzikurupua dinari na dananiri zote. Maskini wanakuja kama mvua inatoka mbinguni, wanazunguka. Akirudi sanduku halina kitu, akitizama hamna kitu, nyani kishazitoa sadaka zote, kana kwamba anasema we binadamu huna akili wewe, tunakushinda sisi wanyama, waja wa Mungu wana haki yao. Mwenyezi Mungu anasema lisaili wal mahrum, wapo watu wana haki katika japo yako, lakini kuna hakullah, kuna haki ya Mungu. Kwa hiyo kaipeleka haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake nyama. Kwa hiyo Waislamu tulikuwa na uwezo tuwasaidie watoto kwa ajili ya kusoma elimu ya dini au elimu ya dunia tunavyoiita, watoto wapate kuwa na elimu. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa arda alipokamata mashaf akaona maneno matukufu yale, tayari moyo ukalegea, moyo ukabusarika, ukatulia. Akauliza, aina Muhammad? Pale pale katika kikao, huyu Muhammad yuko wapi? Wakati huo wote mwalimu wao haonekani, kajificha kipembeni. Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu aliposikia vile Sayyiduna Khabbab akachomoza akatoka. Sasa Umar, ala, kumbe kulikuwa na mtu mwingine. Khabbab aliposikia vile akamwambia, abshir ya Umar, bishara njema ewe Umar, laqad sami'tu Rasulullah yaqul, nilimsikia mtume akisema, Allahumma, ewe Mola, a'izza alislam, utukuze Uislamu kwa kuupa nguvu, biislami ahadi Umarain, kwa kusilimu mmoja kati ya Umar wawili, Umar ibn al-Khattab wa Amr ibn Hisham. Ya Rabbi, mmoja kati ya hawa wasilimu waupe nguvu Uislamu. Na mimi naona dua ya mtume imekusibu wewe. Unamuuliza mtume? Akamwambia ndio. Aina Muhammad, yuko wapi Muhammad? Akaambia kwanza tuhakikishie hutomkumba kwa shari. Akasema ninataka kumuona Muhammad kwa kheri. Wakamchukua kutoka katika nyumba ile wakampeleka. Mtume alikuwa katika nyumba ya Zaid ya Arqam ibn Abi Arqam, sahaba. Nyumba hiyo ndo chuo cha kwanza mtume anasomesha pale kwa siri mno. Kifika Umar, mlango ukabishwa. Alipogonga mlango akatuma mtu kwenda kutizama, kwa sababu dini bado ni ya siri. Tizama nani anayegonga mlango. Akatizama katika mipasuo ya mlango akamkuta Umar kaeka upanga hapa. Akarudi kashikilia mikono kichwa, ya Rasulullah, innahu Umar. Ya Rasulullah, tayari makafiri wameshajua tuko hapa, Umar kesha kuja. Anaambia fungua mlango, anafadhaika. Kila mmoja anaogopa kufungua mlango. Nifungue skadi zote za Umar zinisukie mie? Abadan. Sayyiduna Hamza akasema iftahu li Umar, mfungulieni Umar, fungulieni Umar. In jaa yatlubu alkhaira, kama amekuja hapa kutafuta kheri, aradna lahu alkhair, tutampa kheri imejaa hapa. Wa in jaa yatlubu sharra qatalnahu bisayfihi, na kama kaja hapa kutafuta ugomvi tutamuua kwa upanga alokamata mwenyewe mkononi. Upanga wake huo huo ndo tutautumia sisi, panga zetu zitapumzika. Angalia washujaa wa Kiislamu walivyokuwa. Kafunguliwa mlango, Mtume kamkamata Umar hapa, akamvuta, akaanguka Umar chini, akamuuliza, ya Umar, ama ana laka an tuslim, haijafika tu wakati wa kusilimu wewe? Akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni mtume na Mungu ni mmoja. Aliposilimu tu akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, awalasna ala haqin, awalasta rasulallahi haqqan wa sidqa, si wewe ni mtume wa kweli ya Rasulullah? Mtume akamwambia ndio. Si Mungu ni mmoja tu? Akamwambia ndio. Na sisi Waislamu si tuko katika haki? Akamwambia ndio. Akamuuliza Mtume, falima alkhufya, mbona tunajificha hapa ndani? Kwa nini tunajificha ya Rasulullah? Unatakaje Umar? Tutoke tuoneshe ukweli ulipo. Akapiga takbiri, ikatoka ikapenetrate katika majumba yote ya watu wa Makka, watu wakapata habari, wakajua leo katika jumba la Arqam kuna habari kubwa. Habari hiyo tutakuja kuisimulia kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na tuone Uislamu wake ulipofika na mambo yatakayofuata baada ya ukhalifa wake Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Mwenyezi Mungu atukusanye pamoja na makhalifa wa Mtume, atukusanye katika bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.